Malizia.
Yes, sasa hivi ni ligi pamoja na FA. Kitu gani una promise mashabiki?
Promise nadhani ni kuendeleza kutetea mataji yetu na kuhakikisha tunaweka furaha katika klabu yetu.
Ulivyoona tu ile penalty umepaisha, kitu gani kilikuja kwenye akili yako?
Hapana, hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipaswi kuzungumziwa sana. Nadhani ni vitu vya kimpira.
Mmejivunia kiasi gani mpaka hapo mlipofikia kama Yanga?
Kujivunia tumejivunia kwa sababu hatukuwa na malengo, lakini kila tunavyoenda na malengo yetu yalikuwa yanaongezeka. Kama wachezaji tumejivunia kwa kiasi kikubwa kuona tunabaki na timu kubwa kama Mamelodi. Nadhani kila mtu ameweza kuona kiwango ambacho tumeonyesha kwa kila mchezaji. Nadhani kwa kushirikiana na mashabiki wetu na wadau, nadhani ilikuwa na wakati mzuri kwetu.
Mmevunjika moyo au bado mnaamka?
Hakuna, hatujavunjika moyo kwa sababu ni mara yetu ya mwanzo katika klabu bingwa. Nadhani ni faraja kwetu na ni chachu nadhani ya kuendelea kufanya vizuri.
Bacca, licha ya kupoteza, nini ambacho umejifunza katika michuano hii ya klabu bingwa?
Kujifunza mpira nadhani unajifunza kwa vitu ambavyo unapoteza kama nafasi. Nadhani ndio kitu kikubwa katika mpira, kupoteza nafasi.
Wewe kama mchezaji, imekuwa ni fahari kiasi gani kucheza mchezo mkubwa huu wa Mamelodi ambao umecheza nao nyumbani na ugenini?
Ni fahari kwa kila mchezaji kwa sababu na ni matarajio ya kila mchezaji kucheza mchezo mikubwa kama hii na pia awe na kuwa na mwendelezo wa mchezo mikubwa kama hii. Asante.
Disappointed.
Yeah, for the results, because you were supposed to win.
You feeling disappointed? I feeling like we were robbery. But I'm very happy, very proud for the performance of the team. They play a great game with a big commitment, tactical discipline. Don't forget, we play against Sundowns. When you say we're supposed to win the game, like you take easy, you say you're supposed to win Sundowns away. It's not supposed. We try to win, but we play against the best team in Africa. You know, we lack key players, but the player who replaced was magnificent. And I think the disappointment coming because we scored a goal, a clear goal. We win the game. We won the game. It's just clear. And we played two games against Sundowns. We cut all the things they did Sundowns here. There they changed the system and as well. They didn't create the chances, at least the one chance in free kick. They didn't score goal. I think it was a very great performance for Tanzania, not only for Young Africa. And for that is that, yeah, I'm very, very, very sad for Wananchi, because I think Wananchi deserves to be in semi-final. Should be historical issues, but the bar and all what happened, you know, they private Wananchi and Young Africa to be in the semi-final.
This is the first highest level for Yanga in Champions League this season. Got for quarterfinals, which was the target for the club. What do you think for the next season?
I don't know if I
Here.